Sisi wananchi wa Kenya tunaachwa tu kwa mataa. Mimi nataka kuambia serikali ya kwanza kwa hii Ministry of Labour wamekuwa wakiangalia wafanyikazi wa serikali peke yake, lakini sisi wa private sectors tumeachwa hapo, hatujulikani kama tuna exist kwa hii Kenya. Nataka kukumbusha serikali ya kwamba hata sisi mujue tuko hapo, lakini nashangaa mbona wakati wa kuchukua pesa yetu tax hapo mnakimbia haraka sana, lakini wakati uko na shida hatuwaoni. Kwa hiyo serikali mtuangalie sana kwa private sectors, tunaumia. Nikikuja mambo ya William Samoei Ruto, Ruto hawezi tuambia anataka two term na kwa serikali yake ako na mtu Murkomen ako hapo na tena anatuambia anataka two term. Iwezekani. Hawezi tuambia Ruto anataka aende two term na ako na mtu anaitwa kama Farouk Kibet ako kwa hiyo kabineti yake, alafu anatuambia anataka two term. Mheshimiwa Ruto, ukiwa nao watu wote, wewe ni one term. Kama unataka kuwa two term, ama waziri wako wenye wajielewi ungestahili wapige nchi, lakini huwezi tuambia wewe ni two term na wenye unatembea na wao hawajielewi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni aibu sana kupata mbunge anasimama anasema rais amri yenye alitoa itoshi, amri yake ni zaidi kupigwa risasi na ukufe. Na hiyo ni MP. Mpaka ye rais hata wao huoni kama hawa watu wana hata hawakuheshimu. Kama rais anatoa amri ya kupiga mtu risasi mguu, lakini mheshimiwa anasimama anasema hii amri ya rais haitoshi, inastahili apigwe risasi ya kufa. Sasa kati yetu ya hii viongozi, rais ni mbunge ama rais ni Ruto? Tunachanganyikiwa kama sisi wananchi wa Kenya. Ndio maana tunasema hii serikali ya Mheshimiwa William Ruto inastahili maombi, kwa sababu serikali ya William Ruto saitani ameingia ndani yao, ndiye anawatawala. Leo tunasema hiyo pepo ifanye nini? Ishindwe.
Ishindwe.
Hiyo pepo ifanye nini? Ishindwe.
Ishindwe.